Yapo ni Face na mimi ni Prince. Kazi zangu ni moja, kuhakikisha kwamba nakupa info na update zote za kiburudani. Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Nikwambie leo tuko na mshikaji au tumemfesi jamaa ambaye huwa rap yake design kama ukisikiliza kama ni mtu wa muziki basi unaelewa, kwa sababu ana mistari fulani hivi ambaye una enjoy, yani mistari ambaye inaswaga. So mwingine ni STEREO.
I don't fear man. I was born here man. Ukitaka kufa na kununulia gun. Leo soda no beer man, we are done. Kitenesi na boli tuuliza.
Tuko naye na ana ngoma mpya, so mastori mengi yanasikika. Bwana bro, mambo vipi?
Popo, habari ya kazi?
Bwana fresh sana.
Fresh, tupo.
Kitambo mzee wangu, design kama unaingia unatoka. Kuna kitu gani katikati?
Mipango tu, mipango. FA anasema mipango baba. Mipango tu. Kama unavyoona muziki, biashara ya muziki inavyokuwa inatanuka, inabadilika kila siku. Kwa hiyo lazima na wewe ka unaifanya muziki lazima ukubali mabadiliko hayo. Hakuna budi kuendana nayo. Kwa hiyo nilipokuwa nimekaa kimya hapo, lengo kubwa ilikuwa ni kuusoma mchezo, kuona mchezo unaelekea wapi, mimi mwenyewe nimetoka wapi, nilikuwa wapi na wapi ninataka kwenda. Biashara ya muziki haijawahi kusimama, mambo mengi yamekuwa yanabadilika kadiri wakati unavyokwenda, nyakati zinavyobadilika. Kwa hiyo kama wewe ni mdau na kama wewe ni msanii, ni lazima basi uyafahamu kwanza hayo mabadiliko, uone yako na kasi gani na kwa spidi gani ama kasi gani unaweza kukopa kuendana nayo ili uweze kufanya biashara vizuri, uweze kufanya biashara yenye tija. Kwa hiyo na mimi kwa kweli nilikubali kabisa, niliyaona mabadiliko hayo, basi nikasema sina budi, kwa sababu nataka kuendelea kuwa katika muziki, lazima nijipe time sasa kujifunza baadhi ya vitu, nikae sawa sawa, nikae tayari kwa ajili ya kukabiliana na mazingira mapya ya muziki. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa. So baada ya hapo nimekuwa nikirekodi, nimerekodi sana na nimeshirikiana na wasanii wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wakubwa wakati kwa wadogo, na kuna kazi nyingine nyingi sana nimefanya mwenyewe. Kwa hivi basi ndio tumeanza hivi na Walete na Jinako. Na ukitazama pia kutoka kwenye jina la wimbo, ile dhana kubwa ilikuwa ni kuwaita watu pamoja, kuwaleta watu kwa pamoja. Umetoka kuzungumza kwamba nilikuwa kimya hapo kwa kipindi fulani. Ni kweli kabisa, watu walikuwa wametoka. Unajua hawa wasikilizaji wa muziki wetu huu, hawa supporters wetu ni wateja. Ukiwa hawapi bidhaa, hawauzii bidhaa, basi wataenda kuchukua bidhaa hiyo hiyo ama kununua bidhaa hiyo kutoka kwa muuzaji mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tumenyang'anyana, tumegawana hapa wateja na wasanii wenzangu wengine. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa sasa ni kuita wale wateja wangu kama jamani, STEREO tena leo duka letu lile STEREO Singa Singa limefunguliwa. Bidhaa zipo, mje hapa basi. Ndio haswa tukaona tuje na hiyo kitu Walete.
Singa Singa amerudi. Kuna ugumu gani kwenye translate? Ulipumzika kwa muda, umerudi na game umeisoma. Unafikiri kuna ugumu gani toka umeachia track yako na tunaona inatembea?
Binafsi sioni ugumu kwa maana kama nilivyokuambia nilikuwa na usoma mchezo unavyoenda. Kwa mambo yote yanayotokea tayari nilikuwa nimeshajua. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni, hakuna kitu jipya kwa sababu tayari nilikuwa nimejiandaa kukabiliana na mambo yote kwa kila hali.
Game ya muziki wa sasa hivi, ili uweze kuenda mjini au ngoma yako iwe na mapokezi mazuri, lazima ufanye either kiki, wanasema wenyewe kiki, au ufanye kitu ambacho kitaleta attention. Kwako imekaaje kama msanii wa rap? Na tumekuwa tukiona hata vijana wa rap pia wapya wanafanya style hiyo hiyo.
Mimi kiki yangu pekee ni kutoa ngoma kali tu. Huwa naamini ngoma kali ndio kiki pekee. Kama hivyo Walete, tunazungumza hapa kwa sababu ni Walete. Walete iko video kali, wimbo mzuri sana, ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo nyimbo zangu mimi ni kiki tosha.
Hauamini kwenye kiki au attention yoyote?
Ninaamini kwa sababu si ndo kama hivi sasa mimi najua nikipiga goma kali tutakutana, tutaongea, tutazungumza. Nikirekodi nyimbo nzuri sana Mtanunua kazi zangu, mta subscribe nani YouTube channel yangu Stereo Singa Singa, mtanunua bidhaa zangu zingine. Kwa hiyo kwangu mimi ni kufanya muziki poa tu basi.
Muziki mzuri.
Yes.
Jinako ulimsogeza vipi, au Jinako alisikia ngoma au wewe ndo ulimapproach, bwana brother tufanye kitu hapa?
Jinako ni brother. Ni brother. Nakumbuka siku nyingi sana. Kwanza mimi ninamshabikia tangu akiwa na Kotunako, na hata baadaye alipojiunga na Weusi, alipoamua kuchukua hiyo direction. Lakini Jinako ni yule mtu ambaye nakumbuka kuwa nikiwa redio, labda ninafanya interview, ananisikiliza, atanitumia na comment, bwana dogo fresh, ngoma kali bwana, fresh nini. Kwa hiyo siku zote nimekuwa ninamchukua kama brother. Na ni wote pamoja Lord Eyez, Joe Makini, Mheshimiwa Nikki wa Pili, wote hawa ni brothers to me na tumekuwa tunaishi vizuri tu. Kwa hiyo kuna kipindi huko nyuma nilifanya wimbo na Jinako unaitwa Sana. Lakini Joe Makini alinishauri kitu. Niambia bwana, kwa ninavyokuona Stereo, umahiri wako, utaalamu wako, ujuzi wako, ufundi wako, ukitaka kufanya kazi na Jinako ama msanii hata yoyote tu, lakini kwa sasa kwa sababu umetaka kufanya Jinako, basi nashauri mkae chini pamoja, mwanze kupika muziki kuanzia mwanzo mpaka mwisho pamoja. Natumaini mtapata kitu kikubwa, kwa sababu yeye pia ni mahiri na ni fundi sana. Naona. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinazunguka kichwani kwangu siku zote hizo, na tukafika wakati basi tukaitana, mimi nikawa na T-Touch, tukasema tumuite Jinako. Kwa hiyo tukampigia Jinako, Jinako akaitika wito akafika. Alipofika basi tukapika walete. Pishi lenyewe ndio hilo sasa, wali nazi.
Wakaja.
Wakaja na wataendelea.
Imekosti kiasi gani kuweza kumlipa Jinako kama msanii ambaye amekuja kushiriki project yako?
Sisemi chochote, siwezi sema chochote kuhusu malipo, kulipwa mtu ama kutokulipwa mtu, kwa sababu Jinako ni brand inayojitegemea na yeye ana utaratibu wake wa kuzungumzia miradi yake, ana mzungumzaji wake na mara nyingine hata anajizungumzia mwenyewe. Kwa hiyo makubaliano yoyote ambayo yapo ama yalikuwa baina ya Stereo Singa Singa na Jinako, basi yanabaki kuwa yamehifadhiwa kwa sababu za kibiashara. Kwa hilo si kumradhi, naomba hilo swali nisilijibu.
Usilijibu. Bwana, tukizungumzia Stereo ni kati ya wasanii ambao tunaweza tukazungumzia rapa fulani ambao wako kipekee sana. Japo kwa mtu ambaye hakufahamu anaweza kama akimsikiliza One The Credible, akikusikiliza na wewe, izeni kama anaweza asiweze kuwatofautisha. Hii imekaaje? Hii pia wewe umewahi kuiona?
Sijawahi kuiona. Niliwahi kuisikia miaka mingi sana. Nakumbuka mwaka 2010 kuna wimbo nilifanya, unaitwa Nitabaki Juu. Nilitoa wimbo Nitabaki Juu. Verse ya 3 nimeanza, nasema Brother Patrick wanasema na sound kama Incredible. Kwangu hawakatizi binadamu, wameona cannibal. Kuna watu walikuwa bwana, kama mna sound sawa, kama mnafanana hivi, kama mnafanana, lakini nilikuwa naambia Brother Patrick wanasema na sound kama Incredible. Yeah, watu walikuwa wanasikia hivyo, lakini sina uhakika kama bado wanasikia hivyo, kwa sababu sasa hivi recently sisikii watu wakisema nina sound kama watu.
Hausikii story hizo tena.
Sisikii hizo.
Ni kama zimekufa hivi.
Sisikii hizo, sisikii, so nashindwa ku comment hapo zaidi kwa sababu sina uhakika.
Wengine walikuwa wanahisi kama ni mshikaji ambaye muda mwingi unakuwa naye, kwa hiyo mnajikuta kama mnakuwa mna chemistry ya ushikaji, pia mnaanza kusikika mna sound pamoja.
Sijui, unajua wasikilizaji wana vitu vyao. Msikilizaji anasikiliza, ana mawazo yake, anapata picha zake kichwani. Sasa hizo huwezi zuia. Huwezi zuia na wala huwezi kusemea hicho. Unajua kitu ambacho wewe ukifikirii ni ngumu sana kukiongelea.
Of course.
Stereo, kuna kipindi fulani kulikuwa kuna story sana za wewe kuweza kusainiwa WCB na ilisemekana kwamba AY ndo alikusogeza kwa Diamond na Diamond pia ni msanii ambaye anakukubali wewe. Swali namba moja, ilikuwaje na huo mchongo uliishia wapi? Na ni kweli AY ndo alikusogeza kwa Diamond Platnumz?
Bado nitahifadhi mambo mengine, lakini kwa ufupi sana, watu wengi wamekuwa wakitamani ama wanapenda kupata ukweli undani kabisa. Waliona dalili, kila dalili ya mimi kusainiwa na WCB na haikuwa. Jibu ni rahisi sana. Ni kwamba wakati ule, wakati tunafanya maandalizi ama matayarisho ya kurekodi Mpe Habari na kuishoot pia video yake, kwanza watu watambue kwamba mimi ni miongoni mwa rappers ambao Diamond anawakubali sana Tanzania hii kwa miaka mingi sana, kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho Diamond hakuwa anakitaka kwangu ni kukaa kimya, kuona nakaa kimya, kwa sababu wakati nilipokutana naye, wakati tunazungumza naye, na sehemu ya mazungumzo yetu ilikuwa ni kwa nini Stereo anakaa kimya, hutaki kukaa kimya? Mitaa inahitaji huduma yako, inahitaji muziki wako. Mimi tangu naanza nimekuwa nakusikia ukirap, natamani kuona unafika mbali kwa sababu ninaona una kitu kikubwa sana. Kwa hiyo bro, mimi nataka tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye studio ipo, wasanii wako hapo, mimi pia nipo, tuone tunaweza kufika wapi. Kwa hiyo nili appreciate sana hiyo, kwa sababu kwa wakati huo kweli nilikuwa nimesisi kabisa na sikuwa na clue kabisa kwamba sasa hapa nitafanyaje, lakini aliwekeza sana hela nyingi kwenye ile project tukaifanya, na mimi nikasema sasa kabla ya kwenda mbali ngoja nione, nitazame kwa upande wa sheria pia ukoje, kwa sababu haya mambo ya kufanya kazi, kwa sababu ile ni kampuni rasmi kabisa, ina taratibu zake za kikanuni na kisheria. Nami nikaona basi nitafute mwanasheria tuweze kuangalia mambo yakoje. Sasa kwa commitments ambazo nilikuwa nazo kwa wakati ule, kwa kweli zilikuwa zinanibana sana kuingia kwenye makubaliano ya kibiashara na kampuni yoyote ama brand yoyote kwa wakati ule kwa sababu baadaye ingekuja kuleta shida.
Kwa namna ya kazi tu au
Na hii ni pia, na hii pia, na hii pia, na hii pia ndio sababu nyingine ambayo hata nilikuwa nikifanya muziki sometimes, nakuja nakuja nakuja, sipigi sana makelele, natulia tulia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilikuwa haviingiliani, kuna sehemu vingeenda vingegongana, moto ungewaka. Sasa isingekuwa uungwana ama nisingekuwa muungwana baada ya Diamond kufanya mambo yote aliyofanya, sababu yeye superstar, ni icon kubwa sana. Alienda sehemu kama mbili hivi, media kama mbili, media house kubwa mbili, sema mimi namkubali Stereo, nataka kufanya kazi na Stereo. You see, sasa kufanya hivyo kuna watu wengi sana hapo, hata ni wasanii wenzetu, mtu hawezi kukubali, hawezi kusema wewe mkali, ingawa anajua ni mkali. Sasa akaona da, jamaa amejishusha sana, yeye ni mkubwa sana kuliko mimi, mimi mwenyewe nafikiria natamani kufika level zake, lakini amejishusha kusema mimi ni mkali. Sangaweza kuongelea hata mwanamke wake, kuzungumzia watoto wake, kumzungumzia mama yake mzazi na anavyompenda vile sana, lakini kwa nini atumie time yake anizungumzie mimi? Lakini tena amekuja kuinvest vikubwa sana kwenye kazi yangu. Huyu jamaa bwana, ni kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kumwombea Mungu amrudishie alipotoa, alipopunguza, lakini si vema kwa namna yoyote ile kesho kesho kutwa nije kumwangusha kwa kuenda kinyume na makubaliano yangu naye. Haitakuwa kitu poa, na pengine nitakuwa naziba riski za watu wengine pia, hususan wana hip hop, sababu anaweza kakata tamaa kabisa kufanya kazi na watu wa hip hop, labda kwa kusema kwamba da, nitaka kumpa nafasi Stereo, Stereo akazingua, tulikubaliana tukasign, akayeyusha, akasema hapana. Labda kama mwana hip hop mwingine akipata nafasi hii labda aangushe yeye, ila mimi sikutaka kuwa kikwazo, sikutaka kuwa kikwazo kwa kweli, hata Mungu asingeitazama vizuri. Kwa hiyo nikaona hapana, Kuliko kwenda kusigana mbele, basi mimi ngoja tu niendelee na shughuli zingine. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba tuko na mahusiano mazuri hata leo, na hata nilipotoa albamu ya pili kumradhi, hata nilipotoa albamu ya pili Diamond alikuwa ni miongoni mwa wateja wa mwanzo kabisa kununua hiyo album, tena kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi sana naweza kuiweka hivyo.
Stereo, ikitokea sasa hivi nafasi tena ya kusainiwa WCB, kwako wewe imekaaje? Na sasa hivi najua umerudi kwenye game rasmi.
Mimi ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara yeyote huwa anatazama fursa tu za kumsaidia kutunza biashara yake, kuikuza, kutanua biashara yake na kupata faida zaidi. Kwa hiyo mimi kama mfanyabiashara, sio Diamond pekee, mtu yeyote yule ambaye na yeye yupo na potentials, tunaweza tukazungumza biashara, tukafanya biashara as long as biashara yangu itakuwa kubwa, itatanuka na nitapata faida.
Unafikiri kipi kinasababisha wasanii hasa kwenye muziki wa rap kutokukubaliana? Kwa mfano wewe Stereo kuona bwana AY ni mkali sana, hausemi hadharani mpaka itokee labda jamaa hayupo duniani ameondoka, ndo uanze hey, jamaa alikuwa yuko vizuri sana na story kama hizo. Hii inasababishwa na nini?
Kwanza nature ya muziki wenyewe wa hip hop. Unajua kwenye ushairi pale, kwenye UMC pale kuna majigambo, kuna matambo. Unaona kila msanii wa hip hop anasemaga yeye mkali. Ukiachilia mbali jumbe mbalimbali ambazo wasanii wa hip hop wanakuwa wanapeleka kwa jamii kupitia miziki yao, lakini kuna zile nyimbo za kujigamba. Sijui njoo nitakupasua, nitakupiga mtama, nitakupiga ngwara nini, mimi ni noma, sijui nifanyaje, nifanyaje, nitaruka sarakasi, uwezi hivi. Kila msanii wa hip hop anajisifu kaka. Kwa hiyo ni ushindani na naturally kuna ushindani hapo. Kwa hiyo unapokuwa katika biashara mara nyingine huwezi kusema kwamba competitor wako ama mshindani wako ama rival wako eti ni mkali, kwa sababu utakuwa pia unaitonesha, unaisumbua biashara yako. Lakini kwa upande mwingine kuna hulka tu, kuna watu wana hulka hizo za kutokubali watu, sio kwenye hip hop tu, hata kwenye maisha ya kawaida, kwamba brother hapo labda wewe ni presenter mzuri sana, lakini mtu atakukubali, hataki tu kukwambia kwamba wewe ni unafanya kazi vizuri, una kipaji kikubwa, kwa sababu labda anaona akikwambia labda utanenepa, labda utakuwa umefaidi sana. Kwa kuna hulka pia, kuna hulka.
Utajisikia poa.
Ukitoa mambo ya ushindani wa kimuziki kwenye engo ya hip hop, lakini kuna hulka binafsi.
Okay, mimi nakuelewa sana bro. AY, nimeona ni kama siku 3-4 nyuma umepost picha mkiwa wewe AY nani sijui na Fid Q of course.
Na Fid Q.
AY ana play part gani kwenye game yako mzee?
AY is a mentor. Ni mentor, amenimenta sana na kwa kweli amenifanyia vitu vingi sana kwenye maisha yangu, kwenye shule yangu, pamoja na muziki kwa ujumla. So to me AY ni brother na ni mentor.
Nimeenda hivyo tu.
That way.
Tukizungumzia mziki wa sasa hivi, ni design kama ni mziki fulani ambayo unahitaji promo sana. Yaani hata kama una ngoma kali itabidi uipushi sana. Kwako wewe imekaaje?
Nafikiri tulichelewa tu kuelewa. Kila biashara, kila bidhaa inahitaji promotion. Kila bidhaa inahitaji kupigiwa kelele, kusemewa, kurembwa rembwa, kunakshiwa nakshiwa ili inunulike. Kwa hiyo hili sio swala la Bongo Flava tu na sio swala la leo au jana. Yaani ndio hiyo elimu ya marketing, kwamba lazima uzalishe bidhaa ambayo iko kwenye viwango vinavyotakiwa, inakidhi viwango, lakini lazima isambazwe kwenda kwa walaji ama watumiaji, na ikifika kule ili watumiaji waweze kuikimbilia lazima ipigiwe kelele, lazima ipigiwe kelele kaka, ili watu waseme kumbe kuna kitu fulani, kumbe kuna Stereo. Huyu Stereo ni nani? Watu, ngoja tumsikilize. Promotion. So kinachotokea, kuna watu walikuwa wanafanya promotion bila kujua kama wanafanya promotion, kwa sababu walikuwa hawaelewi hata promotion maana yake nini. Na kuna watu walikuwa wanaelewa maana yake nini na hawakuwa wameamua kutilia mkazo ama kutilia maanani.
Kwa sababu pengine kwa sababu kadha wa kadha, labda niseme tusiongelee sana watu. Yeah.
Stereo ni msanii ambaye alipokelewa mapema sana katika wasanii ambao walikuja vizuri wa hip hop, basi Stereo pia tunamtaja. Una track ambazo ni official release. Ziko chache sana. Of course zinaweza zikawa zinafika 30 kweli toka umeanza game ambazo ni official kabisa.
Hapana, official release hazifiki 30.
Hazifiki.
Lakini niko na albums mbili. Ya kwanza inaitwa African Sun, ilikuwa na jumla ya nyimbo 19. Ya pili inaitwa Experience, ina jumla ya nyimbo 17, 17. Na tunavyozungumza sasa stores, kwenye store huko, kwenye stock huko kuna album zaidi ya 3, na nina uwezo ni wa kutoa singles kwa miaka 5 mfululizo, hata kwa ku release kila ngoma kwa kila mwezi.
Back to back.
So you can imagine uchache wa official releases au kuambii mambo mengi kuhusu Stereo. Bali Stereo ni mtu ambaye anafanya sana kazi, anafanya sana kazi. Ndio maana hata sinaga wasiwasi, kwa sababu naangalia tu kama wakati umeona, tumeona na timu yangu kwamba yes, sasa ni muda wa kuzungumza na watu, ni muda sasa wa kupeleka sokoni bidhaa ambazo tumekuwa tunazizalisha kwa muda mwingi.
Na tutegemea albamu hapa karibuni.
Tutawaambia, tutasema
Game ya Bongo imesogea sana. Zamani kulikuwa kuna story kwamba muziki wa Tanzania hauvuki international, yani unabaki Afrika. Kiafrika Afrika, hatusemi kwamba umetoboa moja kwa moja, lakini sasa hivi tunaona mpaka kina Chris Brown wanazicheza ngoma za kina Diamond Platnumz. Hii kwako bro inakupa picha gani?
ni kwamba muziki wetu umekuwa mkubwa, tunaonekana, tumefika mbali. Ndio picha inayopata.
Kuna jamaa mmoja nilikutana naye akaniuliza swali moja. Akaniambia bwana, tunaona Rayvanny akiwa anajaza sana kwenye show, lakini hatuoni akiimba watu wakiitikia ngoma zake. Hii imekaaje? Wewe pia ushawahi kufuatilia hilo na umeliona au?
Mimi sifuatilii sana mambo ya watu, lakini ninachokijua kama msanii kwa experience moja tu, kwamba unapofanya show kuna mambo mawili. Kuna show unafanya utaimba nyimbo ama wimbo ambao watu wanaujua, watu wataimba, sababu inategemea umewakuta katika hali gani, watu wataimba. Mimi kuna sehemu nilienda, nilikuwa na perform pia habari, kumradhi, nilikuwa na perform pia habari. Kwa kweli kuna muda ilikuwa ilibidi nisimame tu, kwa sababu yani watu wanaimba wimbo mzima, verse, chorus hadi bridge, hadi verse ya Mavoko, verse zangu zote wanaimba. Unabaki tu unacheka. Sasa unaona okay, sasa mimi ndo nabaki na waitikia wao. Unaona? Lakini kuna ile umefika sehemu watu hawakufahamu, wameambiwa wewe ni mkali sana, sasa wanakusikiliza, wanataka kutulia wakuone, wametulia wakutazame. Kweli wewe ni mzuri sana, una nyimbo nzuri sana, una sauti nzuri sana, unajua kurap vizuri sana, unajua kucheza vizuri sana, unajua kutawala stage vizuri sana. Kwa hiyo sio lazima watu wakawa sio lazima, sio lazima. Na kule wenzetu majukwaa yao ni makubwa, na wenzetu wajua wametangulia sana mbele. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba okay, hawa watu wametulia, wanamfuatilia huyu mtu. Baada ya kutoka pale sasa ndio watu wanasema bwana yule msanii fulani yule, safi sana yule, safi sana. Bwana siku nyingine mleteni. Kama tulikuwa tujui kumbe kuna msanii fulani yuko sehemu fulani. Watu wanaanza kumfuatilia, fan base yake inakuwa. Kwa hiyo ni kuwa positive, na ndio huu ushauri mara nyingine wasanii walikuwa wanashauriwa kwamba sio kila kitu mikono juu, mikono juu, mikono juu, siwasikii, siwasikii. No, imba, imba wimbo, imba wimbo. Ziko hizo mikono juu sometimes. Lakini saa nyingine unaona mikono juu, watu hawanyoshi mikono juu. Usife moyo kwamba eti wale watu hawapendi unachokifanya ama wanaona kama unayeyusha tu. Hapana, watu wanataka kukusikiliza, kuona nini unacho. Sasa waoneshe ulichokuwa nacho. Fanya kazi yako kama msanii, Timiza wajibu wako kwenye jukwaa, ukimaliza shuka.
Mara mwisho kufanya show ni lini, Stereo?
Mwezi uliopita.
Ulifanyia wapi?
Mwezi uliopita nilificha kwenye show ya Ambwene Yesaya AY ya Bongo Flava Hanas. Kiukweli nilikwenda kutazama. Mimi nimekuwa mpenzi sana wa lile tukio, yale matukio ya Bongo Flava Hanas, lakini kwa namna pekee sana sikutaka kukosa kuhudhuria show ya AY kwa sababu yeye ni miongoni mwa rappers ambao nilikuwa nawakubali wa kipindi chote. Kwa hiyo nilipofika pale sasa, mimi sikuwa na ile wala lile, lakini tulionana wakati anaingia kwenye pale ile kwenye ile venue, aliniona, "Stereo vipi, mambo vipi, uko poa? Nimefurahi sana kukuona, fresh." Kaambia poa, haina shida. Kwa tukawa tumetulia tu na kina Joh Makini, kina Lodice, kina Adam Chom, tukawa tumetulia mahala. Sasa mzee yule ameperform, kafika tu wakati nikasikia tu ananiita. Ananiita kwa nilimuona Stereo. Stereo yuko wapi? Popote ulipo Stereo nakuomba kwenye stage hapo. Sasa nikasema anataka kufanya nini? Manake hakuniambia chochote. Na wakati nashuka naelekea kwenye stage ile, tukasikia sema, "Ngoja sasa huyu jamaa aje hapa tufanye kitu, muone hapa shughuli." Nikajua tu hapa tunaenda kuperform. Lakini wimbo gani? Wakati naanza kukanyaga ngazi za ile stage ndio nikasikia hii ni Raha Tu remix. Hapa taimba tu Raha Tu na hii ni remix. Kwa hiyo basi nika perform naye hapo. Kwa hiyo that was the performance ya mwisho kufanya last month.
Ah, okay. Tuzungumzie muziki wa sasa hivi. Najua unasikiliza sana muziki wa vijana wa rap mpya au Bongo Flava kwa ujumla. Playlist yako imekaaje? Nitajie ngoma tano tu ambazo unazisikiliza ambazo ziko sasa hivi na ni inawezekana ni hit song.
Humu tu. Humu tu. Sio mchezo. Sio mchezo. Wimbo mzuri sana. Lakini wimbo mwingine ambao nilikuwa naupenda sana wakati AY anafanya harakati zake za kujitoa, kutanua mabawa yake kwenda nchi zingine za Afrika Mashariki, yule remix. So nimependa ilipokuja ile remix, imepata ladha ya sasa hivi, lakini wameunyumbua ule muziki tena vizuri. Kwa hiyo huu ni wimbo mwingine mzuri. Wimbo wa tatu, situmii nani yote, sizingatii chochote hapa. Nataja tu kwa sababu tumesema nyimbo tano. Wimbo wa tatu Mbwa Mwitu, wimbo mzuri sana, wimbo mzuri. Nimependa. Kitu pekee nilichokipenda ni Lunya kurudi ile back to the roots. Siku nyingi sana nilimiss kumsikia katika midundo ya namna ile. Lakini wimbo mwingine tunakutana na Boss Kazi wa Jmo. Yes, sasa wimbo mzuri sana. The peculiar thing with Jmo ni immortal. Hafi huyu, hafi kabisa kwa nyakati zote. Unaona anaendana na vijana.
Ndio, kila era inaikuja hivi.
Sasa hivi nini kwani? Nataka kudaga, piga na dag. Safi sana Jmo, salute. Lakini sasa hapa nitasema kuhusu mtu anaitwa Disaster Vina. Disaster Vina, Disaster bwana, hakuna wimbo wake nisioupenda. So nime group nyimbo za Disaster Vina zote katika wimbo mmoja.
Anakufurahisha.
Wewe msikize tu Disaster basi.
Umetaja zote kutoka kwenye wasanii wote wa hip hop, mzee wangu.
Yes, kuna ubaya?
Kwamba kwa sababu wewe ni rap unabaki kwenye rap.
Hapana, sio sababu, ni nyimbo tu, kwa sababu ninazo nyingi, ziko nyimbo nyingi sana. Ziko nyimbo nyingi sana, lakini kwa sababu umenipa limit, umeniambia tano, na mimi nimezitaja tu.
Nimekupa tano. Vizuri sana mzee wangu. Tumeachia track na jina yako, watu wanaipata wapi na inakuwaje? Mipango ikoje? Mwishoni kabisa tumalizie.
Wimbo unapatikana kwenye digital platform zote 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 duniani, na video yake kama tayari ambavyo mnaiona iko tayari, iko hewani na inapatikana YouTube pale. Una search tu Stereo Singa Singa na kuomba usubscribe pale.
Lakini pia utakuta video ya Walete hapo na utakuta kuna kazi nyingine pale. Kwa hiyo uendelee kutazama na kazi nyingine, nakukaribisha sana. Kikubwa sana naomba tuendelee kuisupport Walete ifike mbali zaidi, ifike mbali zaidi. Lakini pia maoni yako ni muhimu sana, kwa sababu nafanya hii kwa ajili yako, na unaponipatia maoni mara nyingine na mimi napata kujua wapi ni improve, niboreshe, wapi nirekebishe. Nitashukuru sana kwa hiyo, na nashukuru wote ambao wamekuwa wananipatia maoni kwa njia mbalimbali. Kitu kingine ni kushukuru kwa support sana Face Media. Nashukuru sana kwa support, kwa kunipeleka kwa watu. Tuko pamoja, tuendelee kuwa pamoja. Ninyi ni wadau muhimu sana katika tasnia, katika kiwanda chetu hiki cha muziki, na ninaendelea kuwashukuru sana Watanzania wote mnaopenda muziki, muziki wa hip hop na aina zote za muziki, kwa kuendelea kusupport muziki wetu wa Tanzania. Tu support wasanii wa kwetu nyumbani wanaofanya vizuri. Watu wanajitahidi sana kufanya kazi vizuri, watu wanakesha mastudio huko, wanafanya audios nzuri, wanafanya videos nzuri, watu wana perform vizuri kwenye majukwaa, tu support wakiwa na kazi zao, tu stream kwa wingi, ili basi na wenyewe waweze kupata kula na wafanikishe mambo yao mengine. Na kikubwa sana kwamba tunapambana, hili ni pambano ama haya ni mapambano ya dunia nzima, ukosefu wa ajira, unemployment. Sasa unaona kiwanda chetu hiki cha muziki ama sanaa, huu mwamvuli wa sanaa, kuna ajira nyingi sana. Vijana tumejiajiri huku na hapa tulipo. Unaona mimi kama Stereo, kama muziki wangu unaenda vizuri, basi unageuka ajira, unatoa nafasi ama fursa nyingi za ajira kwa vijana wengine pia. Unaona, labda nitakuwa na cameraman, nitakuwa na DJ wangu, producer wangu naweza kumlipa. Yaani nikimlipa naye anakuwa afanyi kazi bure kwangu. Kimlipa naye anapata uwezo wa kukidhi mahitaji yake, maisha yanaendelea. Huyo naye atachukua hela, ataenda kwa mangi pia dukani, atanunua mchele, maharagwe, nini, maisha yanaendelea, chain ile inazunguka. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kusupport vizuri sana kazi za wasanii, kwa sababu ni fursa ya ajira. Hapo unaweza kukuta wewe mzazi hapo, baba mama, unakuta mtoto wako si mwanamuziki, lakini mpiga picha, anaweza kuwa mpiga picha wa msanii. Ni dancer, anaweza kuwa dancer wa msanii akalipwa vizuri, au sio? Ukibana, usiposupport kazi za wasanii hao, maana pengine hata mzazi, mtoto wako ama kijana wako, ndugu yako, unamkosesha ajira fulani. Kwa hiyo twende na vya kwetu kwanza. Dunia nzima inajipendelea yenyewe. Marekani anapendelea chake, Mchina anapendelea chake, sisi wa Tanzania tupendelee vya kwetu kwanza. Ni vizuri sana kumradhi, ni vizuri sana kupenda vitu vingine, lakini tujue sisi wa Tanzania ndio sisi, soko letu ndio hili, sisi ndio tunasikilizana. Sasa kuna mambo mengi, utakuja muziki huu, utakuja muziki ule, sijui staili gani imekuja. Sisi ya kwetu ni ipi? Ama kwa nini tusifanye vitu vya kwetu? Kwa nini ni lazima sisi tuige vitu vya watu fulani? Kwamba lazima tumuige mtu fulani, tuige mtu fulani. Sawa, kama kuna kitu kizuri hakikatazwi kuiga, lakini tusisahau vya kwetu. Leo hii tusimhukumu mtu kwamba huyo sio bwana, hafanyi hip hop. Hapana, inawezekana yeye ni msanii wa ngoma za asili, ni mwimbaji ama mchezaji wa ngoma za asili, kitu cha Kitanzania kabisa. Wewe ukaona ni bora sana kwa sababu unafanya hip hop, hip hop utamaduni wa Kimarekani. Sisi tumeuiga tu. Sasa tumeiga mambo mengi, lakini tuya customize, tuyavunje vunje yawe kikwetu kwetu basi. Kwamba leo hii ndio maana tushtuki tukikuta wewe Mtanzania hauzungumzi Kiingereza kilichonyooka kama Muingereza pale. Sababu unajua, wewe Mtanzania huwezi kuwa kama yule. Na sivyo utajitahidi sana. Na hatutakiwi kukucheka wala kukubeza. You see, hata akija hapa mgeni anajifunza Kiswahili, anakosea kosea, hatumcheki.
Hatushangae.
Unaona, wala hatushangazi huyu anajifunza. Tupende sana vya kwetu, tuthamini vya kwetu kwa manufaa yetu, vizazi hivi na vijavyo. Asante sana.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.
Nilikuwa na Singa Singa STEREO kama kawa tukipiga stori zetu ni kuhusiana na swala zima la muziki. Kama alivyokuambia ana ngoma kali sana ambaye yuko na Jinako. Jinako mnafahamu huwa akosei, ni msanii ambaye yuko kitambo na anacheza na era zote. So sogea pale na ngoma yake inafahamika kama Walete. Sogea kwenye bio yake, gusa pale, hata Instagram kule pitia uweze kuangalia kitu gani ambacho kipo na update zote unazipata kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram. Mimi naitwa Prince, Instagram, Twitter pamoja na Facebook zote ni Face Media TZ. Stick around, stay with that. Niko na Rami, director nyuma ya kamera. Endelea kustick na sisi.